Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo shujaa? Alafu tena anasema hivi, na moyo shujaa. Tena anasema usiogope wala usifadhaike, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, niko pamoja nawe kila uendako. Usikate tamaa katika maisha yako, usivunjike moyo katika mipango yako yoyote ile. Chochote kile ambacho umeona kimekuvunja moyo, kimekurudisha nyuma, neno la leo limekuja kwa ajili yako ya kwamba usiogope. Kwa sababu gani? Yesu Kristo amesema siku ya leo, je, si mimi niliyekuamuru kwamba uwe hodari na moyo ushujaa? Uwe hodari na moyo ushujaa. Maana yake nini? Simama imara, ukawe na ushujaa. Utamwona yeye katika maisha yako, utamwona yeye katika kazi yako, utamwona yeye katika njia zako. Akisema amesema. Anataka uchukue hatua ya kuenda ama ya kuamini, ili na yeye adhihirike katika maisha yako. Musa amekwisha kuongea na Mungu kwamba kanyaga mahali hapa, bahari itafunguka. Angekaa tu isingefunguka, lakini alipochukua hatua, Kristo akadhihirika, akafanya njia pasipo na njia. Na wewe nakwambia mtu wa Mungu, kupitia neno hili limekuja kwa ajili yako. Mungu wetu si Mungu walio wafu, Mungu wetu ni Mungu walio hai. Neno hili ni kwa ajili yako wewe ambaye unanisikiliza. Neno hili ni kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama. Je, si mimi niliyekuamuru ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, ukawe hodari katika kazi zako, ukasimame imara katika chochote kile ukifanyacho. Kristo ataonekana, na yoyote yule ambaye anakukatisha tamaa na kukurudisha nyuma, anasema atakuwa adui wa adui zako, atakuwa mtesi wa watesi wako. Chochote kile ambacho kinakukanyaga kitakwenda kukanyagwa mbele zako, kitakwenda kuaibishwa mbele zako. Kwa sababu gani? Kristo ameshakwambia hivi, je, si mimi niliyekuamuru kwamba uwe hodari na moyo shujaa? Tena anasema usiogope, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Acha kutafakari mambo yaliyokuumiza moyo, acha kutafakari mambo yaliyokurudisha nyuma. Mtafakari ili neno ya kwamba Bwana umesema ya kwamba niwe hodari, maana yake nisimame kwako, nikushikilie wewe, na naomba nikuone wewe. Hakika utamwona Kristo